Info Channel. Subscribe now.
Asante sana, asante sana mfuatiliaji wa Gangana Info Channel. Tunashukuru sana kwa kutufuatilia, endelea kusubscribe chama hapo, itakuwa poa na kupa exclusive na warembo hao hapo umeona wapo na walimu wao, hao ni Miss Ilala watarajiwa. Mmoja wapo kati hapa au kuna wengine ambao wapo nyumbani huko, hao wamewakilisha, atakuwa Miss Ilala mwaka huu 2021. Na hapa mwanzo huku ni matroni wao, si ndio eh? Linda, wewe uliwahi kuwa Miss Ilala mwaka 2018.
Ndiyo.
2019 kawa nani?
Aisha Bona.
2020?
2020 kutokana na janga la corona hawakuweza kufanya. Kwa hiyo Miss Tanzania iliconduct mashindano online.
Aha, hakukuwepo na mashindano ya kikanda. Kwa hiyo hatukuwa na Miss Ilala tuseme 2020.
Kabisa. Kuwa na Miss Ilala, yes.
Sawa sawa. Hii ya Miss Ilala mwaka huu itafanyika lini? Itafanyika tarehe ngapi?
Itafanyika tarehe 31 ya mwezi huu huu wa 7. Yeah.
Umejipangaje?
Tumejipanga vizuri kama ilivyo miaka ya nyuma, sasa hivi tumeimprove kidogo tena. Yeah. Kwa hiyo tumejipanga vizuri sana. Tunaamini kwamba mshindi wetu atakayetoka Ilala ndio atakayekwenda kuwa mshindi Miss Tanzania na ndio atakayeenda Miss World.
Uhakika?
Kwa 100%.
Miss Tanzania yenyewe Ilala hamjaingiza siku nyingi, unafahamu?
Nafahamu. Kwa hiyo tumeshaelewa ni wapi tulidondoka, ni wapi tunahitaji kurekebisha.
Kwenye kambi matroni anakuwa na shughuli gani yeye?
Kwenye kambi matron anakuwa na kazi ya kudiscipline, kuwaelekeza ni jinsi gani ya kuishi, the personality na all about lifestyle. Yeah.
Upo uwezekano wa mtu kutimuliwa kambini kwa sababu tu hakuwa na discipline nzuri?
Kabisa, uwezekano upo kwa sababu tunaamini kwamba ukiachana na kanisani na nyumbani na msikitini na labda shuleni, sehemu inayofuata kwa kuwa na discipline, kwa kufundishwa discipline ni katika mashindano ya urembo.
Msikitini. Wacha. Na wakati hao hao ndio wana maskendo mabaya baadaye haya.
Sasa hiyo inakuwa ni kitu cha mtu personal, lakini sicho kile anachokifundishwa kambini.
Na misingi gani kuhakikisha mtu kitu personal akichafui image ya mambo ya mamisi?
Na ndio maana mtu akiwa kambini hujawahi kusikia kwamba kuna jambo limetokea mtu akafukuzwa akiwa kambini, kwa sababu anakuwa amefundishwa ni jinsi gani ya kuishi, ni jinsi gani ya kae na wenzake, ni jinsi gani ya communicate na watu. Lakini akitoka pale mtu anakuwa na uhuru. Akitoka pale anakutana na watu wengine, magrupu mengine, marafiki wengine. Kwa hiyo pengine hapo ndo anakuja kubadilika na kuwa tofauti.
Kambi ni muda mfupi tu, unaweza kumbadilisha mtu tabia yake.
Kambi sio muda mfupi. Ni kweli kwamba wanakutana ndani ya siku 10, lakini ule ukaribu na wanafunzi unaanza mapema sana. 2 months before tunaanza kukaa nao kuwaelekeza na nini. Yaani mpaka kufikia ile inafika muda wa kwenda kambini unakuwa umeshawajenga kwa sehemu fulani. Yes.
Nitakuuliza baadaye swali moja la kuita wadhamini, ama uniambie mwaka huu inakuwa nani, ama ndo hao Isla Empire, maana nimeona powered by Isla Empire.
Isla Empire ni sponsors wetu ambao wamefanya kazi nzuri kabisa ya t-shirt kama unavyoziona. Ya masuala yote ya graphics wanafanya Isla Empire.
Kuna mtu yote amekwambia wewe dada ni mzuri, nenda kashiriki Miss Ilala? Ama baada ya kujiangalia kwenye kioo ukaona una sifa hizi?
Hapana. Kwanza kabisa mimi nilishiriki Miss IFM mwaka jana, mwaka 2020, na nikaona sio vema kuishia kwenye ngazi ya chuo.
Ulifeli lakini kule.
Hapana, nilikuwa third runner up, mshindi wa 4.
Okay.
Yeah, kwa nikaona isiwe mwisho wa kufanya masuala ya urembo, nikaona niendelee ngazi za juu, na Mungu akibariki Miss Dazon na Miss Tanzania tutaziona.
Unaitwa nani wewe?
Nasra Swale.
Nasra Saleh.
Yes.
Namba hiyo umechagua mwenyewe?
Ndio.
Kwa nini namba 10?
Ni bahati, naona ni Mungu aliipanga hiyo namba 10.
Watu hawakuigombania mamisi wenzako wakati mnaambiwa chagueni namba.
Hapana.
Mpo wangapi washiriki?
Tupo 17.
Unaitwa nani?
Naitwa Gladness Clement.
Wewe ulimaliza IFM?
Bado nipo IFM mwaka wa pili.
Mwaka ngapi? Kozi gani?
Degree ya kodi.
Na wewe?
Accounting and Finance.
Hapo hapo IFM.
Ardhi University.
Ardhi University. Okay. Imekuwaje mambo hayo na mambo haya?
Ni passion, kupenda kitu yani. Tunasoma lakini nje ya shule kuna vitu pia tunavipenda.
Wewe unapenda mambo haya ya mamisi?
Ndio.
Una urefu gani?
5.6.
5.6.
167.
Ya 67. Mbona vyombo hivyo? Wewe unaitwa nani?
Naitwa Milton Paul Chagonja.
Wewe ni Mbongo?
Ndio.
Haya mashindano Ilala hutaki mambo ya watu wa Rwanda. Mbona fanana na watu wa Rwanda?
Ni Mungu, baraka ya Mungu tu.
Baraka zake.
Yeah.
Unasoma wapi wewe?
Nasoma chuo cha diplomasia mwaka wa kwanza, nachukua degree ya uhusiano wa kimataifa na diplomasia.
Usiposhinda Miss Ilala itakuwaje kwako?
Nisiposhinda haimaanishi kwamba ndo mwisho wa kila kitu. Nitajaribu tena kushiriki ili niweze kupata nafasi hiyo, lakini pia ikishindikana nitajiingiza kwenye masuala ya urembo katika nyanja tofauti.
Una miaka mingapi?
Na miaka 20.
Watu hawafoji miaka kwa mambo mamisi.
Sidhani.
Mwalimu vipi? Watu wanafoji miaka, tunasikia mtu anakwambia miaka 18, kumbe miaka 26 27.
Hapana, hakuna mambo ya kuforge kwa sababu katika vigezo pia vya mtu kushiriki, akiwa anarudisha fomu inatakiwa arudishe na kiambatanisho cha cheti chake cha kuzaliwa.
Vigezo vingine ni vipi?
Vigezo vingine vya kushiriki ni usiwe chini ya umri wa miaka 18, uwe ni unajielewa, yani uwe na akili timamu, lakini pia uwe hujaolewa wala usiwe na mtoto.
Ah, usiwe una mtoto hujaolewa.
Tanzania halisi.
Ukishinda ukimaliza ndio unaruhusiwa kufanya hivyo.
Ukishinda kama bado una title, inamaanisha kwamba kwa sababu bado unatumikia title yako, huruhusiwi kuwa na mtoto.
Wewe una mtoto?
Hapana.
Umeolewa?
Hapana.
He, balaa. Na wewe unaitwa nani Shosti?
Beatrice Alex, University of Dar es Salaam,
Kutoka wapi? Unasoma kozi gani?
Art and Designing,
Unatoka mkoa gani?
Arusha.
Utashinda?
Possibly, yes.
Kabisa.
Yes.
Una project gani? Mama mimi sio na ma project yao.
Project yangu inaitwa Waste Management. Waste Management.
Waste management.
Yes.
Una manage uchafu? Ama nini?
Tukiongelea katika really situation, yes.
Au nimekosea kutafsiri?
Mazingira yetu hapo katika condition nzuri ni kitu ambacho hakifichiki na hata wewe mwenyewe unakiona, right? Kwa hiyo the thing ambacho
Bwana mimi sioni mazingira yakoje. Wakati hapo pamefagiliwa hapo fresh.
hapana, mazingira yetu yani hapo katika worst condition, sure. Let's take an example, Dar es Salaam in a single day tuna produce above ton 4,300 per day.
Taka. Wewe umejuaje? Taka.
I made a research, no maana no research, no right to speak. Kwa hiyo nilifanya research kidogo.
Watakufunga.
Hapana.
Okay. Kwa tegemee mazingira yatakuwa mazuri.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Miss Ilala 2021. Unamtaka mdhamini gani ajitokeze kwenye shindano hili?
Tunawakaribisha wadhamini wote kabisa, yoyote ambaye ataguswa, kwa sababu hizi ni ndoto. Hawa ni taifa la baadaye. Kwa hiyo mdhamini anapotia mkono wake ina maana
Taifa la kiki, taifa la baadaye.
taifa la baadaye. Unajua unapomelimisha, no, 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 no.
Wewe unawajua wakishinda hao?
Unapomsaidia mtoto wa kike, we can take example of Hoistem.
Video zitavujaje?
Hapana, unajua nini ni? Kama umeshafuatilia, kuna watu ambao video zao zinavuja ambao wala hawakuwa warembo, wala hawakuwa kwenye hii tasnia. Huku mnawaonea jamani. Kwa hiyo hawa ni taifa. Tutakapowasaidia hawa kutimiza ndoto zao, watawasaidia na wengine pia kufikia malengo yao baadaye, watoto wao, ndugu zao. Kwa hiyo tunatamani kuona kwamba yote ambaye ataguswa kufanikisha ndoto zao, tunamkaribisha. Ni mlango uko wazi kwa watu wote.
Na napata vipi, wanapata vipi?
Tunapatikana Lamada Hotel pale Ilala. Mtu akifika pale anaweza kuonana na uongozi, tupo muda wote.
Na Instagram na nini nini?
Ya Instagram, our Instagram page ni Miss Ilala Official, lakini pia anaweza akanifuata mimi personal, my Instagram account ni official Linda Samson. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Okay, sawa sawa. Hao ni washiriki wa Miss Ilala baadhi yao. Wapo wangapi sema?
Wapo 17.
17, na huyu ni matroni wao Linda ambaye aliwahi kuwa Miss Ilala 2018. Mnakula lakini ugali nyinyi. Mbona?
Kila kitu. Mimi kwa kweli nakula kila kitu.
Kweli?
Kabisa.
Okay, sawa sawa. Subscribe chama hapo Gangana Info Channel. Tuwatakie kila laheri jamani. Sawa, naona leo mmepiga mswaki.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.